Kula vitu vya nguvu za kujenga nguvu. Unajua hizi vyakula ambayo tunakula ambayo vinapandwa kwenye shamba, madaktari wanasema nyingi zake zinafanana na sehemu fulani ya mwili, na hiyo ambayo inafanana na sehemu ya mwili, lao utakula wewe, basi ni nzuri kwa hiyo sehemu, itaiboresha, itaitibu, itaponya. Mfano, muhogo inafanana na mfupa, itakana ule muhogo kwa wingi sana, itaboresha mfupa wako. Fijili inafanana na mfupa, fijili itakana ule fijili kwa wingi. Karoti inafanana na macho, ukichukua karoti ukaikata, unaiona ndani yake ilivyokuwa inakaa kama macho. Kwa hivyo ukila karoti kwa wingi, macho yako itakuwa nzuri, itaboreka, itaona vizuri, itakuwa sharp. Ndio madaktari wanatoa matani, wanasema ushawahi kumuona sungura anavaa miwani? Sungura havai miwani kwa sababu anakula sana karoti. Maharage inafanana na figo, itakana ule maharage kwa wingi. Paipai inafanana na tumbo, ukila paipai ni nzuri kwa tumbo yako. Parachichi, avocado ni nzuri kwa fuko la uzazi wa mwanamke na matiti yake hasa. Inaondoa maradhi ya cervical cancer, maradhi ya kansa ya kizazi. Unajua avocado, parachichi ina mafuta asili ndani yake na ni nzuri kwa binadamu hiyo. Umefahamu? Cauliflower, kuna aina ya mboga inafanana kama kabichi, kwa Kiingereza inaitwa cauliflower. Hii inafanana na bongo ya binadamu, ukila kwa wingi ni nzuri kwa bongo yako. Hazelnuts, kuna aina ya njugu fulani inafanana na bongo vile vile, ukila kwa wingi ni nzuri kwa bongo lako, na nyingi nyinginezo. Lakini nawaulizeni Waislamu, ndizi inafanana na nini? Ndio unaona we mwanamume itakana ule ndizi mbili kwa siku, tena kila ikiwa kubwa zaidi ndio nzuri kwako wewe. Utakuwa na nguvu mpaka mke wako atashangaa, jamani, huyu bwana amekuwaje huyu? Ukiona umeingia ndani ya nyumba imeandaliwa ndizi ya kiume ya nazi, hizi ni vitu ambavyo vinajenga nyumba hizi, umefahamu? Vinajenga nyumba maanake. Kwa hivyo nitakana tuyachukue haya kuliko haya mengine ambayo yanatudhuru sisi, ambayo wengi wetu sisi hatujui, wengi hatuna habari wala hatujui, umefahamu eh? Kwa hivyo jambo la kwanza, unakula chakula aina gani? Sio kila chakula ni chakula chakuliwa, hata kama ni ya halali, mengine yana madhara ndani yake. Kisha ya pili, unakula chakula kiasi gani? Kiasi ya chakula.